Nataka kocha aondoke hata leo.
Yaani ingewezekana si Mbeya na South Africa huko alikuwa anaenda pale. Ni jirani sana. Uko na ni jirani mno, akaza katika hata kada IT akanafika tu ndugu yangu.
Kwamba Mbeya na South Africa ni jirani. Akapanda?
Hata IT pale zipo pale.
Kwamba kuna IT za Mbeya za kwenda South Africa.
South Africa zipo kibao tu Tunduma pale. Sasa kapaka chuo kaendelea hata huko huko ndugu yangu.
Kwa hiyo hutaki arudi hata da aende Mwalimu Nyerere akapande ndege.
Ikirudi tu kwa mapenzi yake, lakini hata ingewezekana angepitia hata huko huko.
Bwana pole kwanza kwa matokeo.
Aisee, nimeshapoa.
Umepoa?
Nimeshapoa.
Unajisikiaje moyoni mwako baada ya kupata sare na Mbeya City?
Hapana, kiufupi najisikia vizuri tu kwa sababu yani najisikia vizuri mimi timu ilikuwa cheza na Yanga leo, mimi mwana Yanga. Mwana Yanga uji.
Wewe Yanga lialia.
Mwana Yanga alialia kabisa. Bali na timu ilikuwa cheza nayo ni timu yangu ya nyumbani ikiwa kama Mbeya City.
Hapo wewe wa nyumbani.
Wale wa nyumbani. Ni wale hapa nyumbani. Kwa ni kutoa nayo suluhu leo sijaumia sana kivile. Nimeumia ndio, lakini sio kivile sana kwa sababu wale pale ni wadogo zangu wa nyumbani.
Lakini hiyo inakushusha kwenye lenki pale za kunyang'anyia ubingwa.
Hapana,
Tayari Simba anakaa juu yako akishinda mchezo wake kesho.
hapana. Hapana, inanishusha ndio, lakini sasa najua kabisa kwamba mpira bwana, mpira na mambo mengi sana. Kwamba mpira unaweza ukacheza moja kwa moja kwa unashinda tu wewe, kuna muda mwingine unatoa suluhu, muda mwingine unashinda. Natambua hilo.
Kwa shida ilikuwa wapi pale mpaka mnapata sare na Mbeya City ambayo timu imepanda ligi kuu juzi?
Hapana, mimi kwa ujumla sija tamaki sana kwa sababu Mbeya City mara nyingi na timu yangu Yanga huwa nasumbuka nayo sana kwenye matokeo. Mara nyingi timu yangu ya Yanga na Mbeya City vikutana, mara nyingi huwa nasumbuka sana kimatokeo. Kwa hiyo siyashangaa sana kivile, labda mtu mwingine ambaye ameanza kushabikia jana au juzi.
Lakini watu wanalalamika na kocha, wanasema kocha uwezo ni mdogo, mnapata matokeo kwa bututu bututu, yani mpira gimbi.
Kwa hilo shehe ni kweli, wala hata si swala kubishana sana kwamba namna gani, hata mwenyewe ukiangalia ukimtazama ni kweli kabisa kocha bwana, timu kidogo imemzidi.
Kwamba kocha ile timu imemzidi.
Imemzidi, ni kweli kabisa. Mimi hiyo sipingi. Wala hata sipingi hata kidogo. Ni kweli kwa kocha timu imemzidi.
Kwamba kocha uwezo mdogo.
Uwezo mdogo, Yanga ni kubwa sana pale, imemzidi kwa kidogo, atupishe kidogo yani. Atupishe kidogo kwa kocha ile, kwa kocha huyu hapa sasa hapana.
Unataka aondoke kabisa.
Kabisa kiongozi. Kabisa kabisa.
Kwa nini aondoke wakati timu amekuwa anapata matokeo? Ni leo tu ndo kasare.
Hapana, si kwa leo tu kwamba kwa leo. Hata ukiangalia mpira wa Yanga wa leo na hapa siku za hapo nyuma, si ule unaojua wewe. Kwa kidogo kabla hata mambo hajaiva, atupishe kidogo. Kiongozi.
Kwa mnataka aondoke.
Mmoja yule aje kocha mwingine.
Aje kocha mwingine. Wengine wanasema labda wachezaji wamechoka.
Hapana, si kwa hilo. Nafikiri naongea na wewe hapa, hata mwenyewe unaangalia mpira unaojua vizuri tu kuliko hata wengine. Unaojua mpira vizuri tu. Wewe mwelekeo wa Yanga, Yanga ni yeye unavyojua wewe. Na kocha huyu?
Labda uniambie wewe.
Hapana, mimi yani kiufupi tu kwamba kocha bado tu Yanga imemzidi. Aiache kidogo apumzike, aje kocha mwingine. Ningeomba sana kwa viongozi wangu wa Yanga wafanye hivyo tena haraka sana.
Wanataka kocha aondoke hata leo.
Yaani ingewezekana si Mbeya na South Africa huko alikuwa anaenda pale. Ni jirani sana. Uko na ni jirani mno, akaza katika hata kada IT akanafika tu ndugu yangu.
Kwamba Mbeya na South Africa ni jirani. Akapanda?
Hata IT pale zipo pale.
Kwamba kuna IT za Mbeya za kwenda South Africa.
South Africa zipo kibao tu Tunduma pale. Sasa kapaka chuo kaendelea hata huko huko ndugu yangu.
Kwa hiyo hutaki arudi hata da aende Mwalimu Nyerere akapande ndege.
Ikirudi tu kwa mapenzi yake, lakini hata ingewezekana angepitia hata huko huko. Yanga ni timu kubwa ile imemshinda, haiwezi kabisa. Ukiangalia haiwezi kabisa.
Ameshindwa wapi? Hebu tuelezee kiufundi kidogo.
Yani hata kuishinda, hata mwenyewe umeona kushinda kwamba ameshindwa vipi. Hana hata ukiona pale hata ile kufanya sabu ni mtu ambaye kidogo ana vibrate namna gani, unaona hata benchi lake la ufundi pale kidogo anaanza kuangania kuna nani. Wewe umeona hata mwenyewe kwamba anatetemeka sana. Timu ni kubwa shehe ile pale imemzidi. Kwa hiyo ningeomba kidogo tu kwamba iache pembeni kidogo.
Wakati huo nyinyi wewe unazungumza kwamba kocha hana uwezo, watani wenu wanaenda kumchukua yule kocha wenu ambaye aliwaadhibu wale watani wenu 5-0. Inasadikika, sio rasmi. Gamondi anaweza kaenda kuitumikia Simba muda wowote ule. Wengine wanasema kile kichapo cha goli 5 kitajirudia kwenu.
Hapana shehe, haitawezekana. Yanga unavyoiona wewe pale ipokuwa sasa hivi hapa. Ni timu ambayo imekamilika kila idara unavyojua. Ila tu kocha huyu hapa hana jipya tena na timu hiyo. Ile kwamba Simba atafanya kitu namna gani kutufunga goli tano zingine, hapana. Ni ngumu na kunaga nakataa mimi.
Mwezi wa 12 unakutana nao.
Kiongozi, hata ingekuwa kesho kutwa Simba, mimi nimeapa mimi kama mimi na viapo vyangu vyote kwamba Simba hataweza miaka hata 200 ifike.
Yaani na huyu kocha huyu.
Nasema sio kwa huyu kocha. Si kwa huyu kocha. Ila tu
Kwamba kocha huyu akiwepo hamwezi kupata matokeo kwa Simba.
ukimwangalia hata mwenyewe, ukiangalia Yanga uone wewe kiongozi kama Yanga unavyoiona ndio ile Yanga unavyojua kweli. Wewe kwa mtazamo wako.
Unisaidie hata mwenyewe kiongozi. Yanga unaijua kwa kama siku zote? Si wenyewe unaijua siku zote kwamba tukocha bana, Yanga ile pale ni kubwa, imemzidi. Ile tu kidogo tu kwa heshima lazima atupishe kidogo.
Nataka aondoke.
Nataka aondoke. Na mimi nasemaje, hata ingewezekana leo angepitia huko huko Mbeya ilikuwa safi kabisa.
Kwamba apitilize South Africa.
South Africa hata kama namna gani begi lake ameacha huku. Sio mbaya, sasa kwa mtu akapostia akaondoka watu biashara.
Sasa timu itakuwa haina kocha na kesho kutwa tena hapo mna mchezo mwingine.
Shehe, nasemaje kwa Yanga ile pale haiwezi kukosa kuwa na kocha. Ni ngumu na kunaka itakuwa na kocha tu, ila tu kocha yeye ameshindwa Yanga kiufupi. Sio kwa sababu naongea tu kwamba hivi ameshindwa Yanga. Kwa matokeo kama matokeo hapa Mbeya, simaki sana kwa sababu Mbeya City ile pale ni timu yangu ya nyumbani, ndio. Yanga sisi Mbeya City siku zote hatumwezi pale, panakuwa matokeo magumu sana Mbeya. Na si kwa hilo tu, ila tu kwa hata na timu zingine zinapoendelea hapa mbele. Kocha hapana, kidogo apumzike kidogo, hana uwezo.
Mmekoswa sana leo, mlikuwa mnapoteza kabisa mchezo.
Na ni kweli, wachoongea ni kweli. Tumekosa kosa naye tumekosa kosa, lakini sasa basi mimi kwa mimi binafsi sijamaki sana, nimekwambia nielewe vizuri. Sijamaki sana kwa kukosa kosa kwa sababu Mbeya City ni timu yangu ya nyumbani, wale ni wadogo zangu. Wa nyumbani. Kwa hiyo nimefurahia hata wenyewe kufanya vile, hata angeshinda.
Hebu nipangie top 4 yako kwenye ligi msimu huu. Unamuona Yanga anakaa nafasi ya ngapi mpaka nafasi ya 4?
Hapana. Mimi hiyo nilichoniambia kitu kiongozi hicho, yani kwa moja kwa moja naongea mimi kama mimi. Yani Yanga akitoka nafasi ya kwanza. Sasa kwa maana bahari hapa iache mkondo ije Ubungo. Nafasi ya kwanza ni lazima. Nasemaje, Yanga akikosa nafasi ya kwanza mwaka huu, bahari ile pale ile ambaye ifike mpaka Ubungo.
Kwa matokeo haya mnayopata mbele ya Mbeya City.
Kiongozi kawaida sana, nafikiri unaijua kama unajua Yanga kiurefu zaidi. Kama unajua Yanga, unaweza kuifuatia kitambo. Yanga ndio inapoanzaga hivi mara nyingi.
Ndio mnaanzaga hivi.
Ndio inaanzaga hivyo mara nyingi.
Kwa hiyo ndio staili yenu.
Sisi kabisa, ila tu kwa sababu ya kocha. Kocha kidogo atupishe.
Yaani hapa sijakuelewa. Shida ni kocha au shida hii ndio staili yenu?
Umeniuliza kwamba kwa matokeo haya unaweza kufika hapo, labda kufika hapo lazima sisi huwa tunaanzaga hivi mara nyingi.
Kwa kama mnaanza hivi basi shida sio kocha.
Kwa kocha nimesemea tu pale uliniambia kwamba kocha unamuoneje? Kwa kocha nimeona kwamba timu kuifikisha kwenye nchi hadi hata tukiachana na hapa ligi tu, hata kimataifa bado hata Afrika nayo. Tunataka kocha mwingine.
Watafute kocha mwingine.
Haraka sana kiongozi. Yaani naongea hapa nasema haraka. Ingewezekana hata leo akifika mimi ningeshangilia.